Hatuongeangi na wao. Alan anapiganga simu, I don't receive his calls. Hata Ali kuna wakati amekuwa akinipigia pigia simu sana na sipokeangi simu zake. Kwa sababu from that time nikiwa Eastern TV, Ali alinikana mbele ya kamera na akasema anapenda bibi yake. And as for me kama Cynthia, nikasema siwezi taka kuharibu ndoa ya watu. Juu alinikana pale, so there is no need aanze kunipigia simu behind the cameras, aanze kunibembeleza. As you can see, nimekuonyesha text, Ali akijaribu kuniambia anataka kuongea about his kids. Asi alisema mtoto si wake. Uliona akisema, si kama mliona kwa
Hi guys, welcome to my YouTube channel as Reality Spark Media. Kitu kwanza nimesema like, comment, share and subscribe so that tukue recommended. Leo sasa nimeamua kuwapea watu. Nilikuwa nimelala kidogo, lakini the moment naendelea kusubscribe, the moment mtafanya nitafuta watu na tujue venye wanaendelea. Nilitafuta nikazurura, nimefikia Cynthia. So ni Ali alinipea namba ya Cynthia akasema ongea naye kidogo muone kama mtaelewana, lakini Cynthia naye akasema yeye hatabaki nyuma, pia atakuja kutupea story yake. Na leo nimepata Cynthia tu, atuambie tu yeye mwenyewe anaendeleaje. Sasa Cynthia, Najua watu wamekumisi hiyo side nyingine.
Poa sana.
Kwanza wasalimie, waambie maneno.
Ah, mkoje guys? Mi niko poa, naendelea poa as you can see. Nashukuru Mungu. Mungu amenisaidia mpaka mahali nimefika. Naendelea poa tu. Yeah.
Yes, hata pia sisi tunaendelea poa, lakini najua watu wamekumisi Cynthia, na mi ndio hukumbusha watu kwa wale watu wamesaulika kutoka kwa different channels. Ulikuwa Eastern TV pale after mmepatana na hiyo maneno iliwapata. Sasa mimi nikasema nami watu watakosa aje kuwakumbuka, nikaona nikuje nikikumbusha watu pole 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 pole. So far unaendeleaje?
As you can see, naendelea poa. Nashukuru. Yeah, mi niko mzima na watoto wangu. Tuko poa, tunaendelea poa. Yeah.
Baba watoto wanaendeleaje? Unajua sasa mimi nikiuliza hivyo, unajua baba mtoto anaendeleaje?
Niseme aje, baba watoto wangu nafikiri ako sawa cause kutoka ile wakati nikiwa Eastern TV, hatuongeangi na wao. Alan anapiganga simu, I don't receive his calls. Hata Ali kuna wakati amekuwa akinipigia pigia simu sana na sipokeangi simu zake. Kwa sababu from that time nikiwa Eastern TV, Ali alinikana mbele ya kamera na akasema anapenda bibi yake. And as for me kama Cynthia, nikasema siwezi taka kuharibu ndoa ya watu. Juu alinikana pale, so there is no need aanze kunipigia simu behind the cameras, aanze kunibembeleza. Nikaacha kupokea simu zake, nikataka tu wakae wakiwa happy family, unaona? So mi nikawa tu niko tu. Hakuna wananipigianga in fact, lakini hakuna simu ya mtu wanapokea.
So you mean venye tunaongea hivi saa hizi hauna mtu, uko single, uliamua kukaa peke yako?
Yeah, niko single and I'm not searching. Sahi na focus na mambo na watoto wangu na maisha ya watoto wangu, cause sahi nikisema tena niingie in another relationship, nitakuwa hata mimi nimejiko si nitaitaje, nita complicate things, you see. So nitakuwa like niko hapa niko pale, unaona? Niko tu nataka kutulia na watoto wangu. My kids are my first priorities. So mi nataka tu nikae na watoto wangu wakuwe ndo kila kitu kwa maisha yangu.
Oh, watoto ndo wakuwe kila kitu kwa maisha yako.
Yeah.
Na mbona tuseme baba watoto alikuwa anakulilia sana mrudiane, ama Ali pia alikukana? Na unasema saizi Ali anakupigianga simu, kuna wakati alikupigia. Wakati alikupigia hiyo last time alitaka muongee kuhusu nini?
As you can see, nimekuonyesha text, Ali akijaribu kuniambia anataka kuongea about his kids. Asi alisema mtoto si wake. Uliona akisema, si kama mliona kwa TV ama mkuona.
Mimi niliona pale Eastern TV.
But si umeona alikuwa anasema anataka kujua about his kid. Mi nikamwambia julikana mtoto mbele ya kamera, mbona unataka kuuliza tena mbele ya mambo ya mtoto behind the cameras? Sahii hakuna haja nikudanganye. Nimepitia mambo mingi peke yangu since my dad alikufa. Sahi kabisa sitaki anything to do with any man. I just want to be alone. Yani watoto wangu wakuwe to be my comforter, na nikuwe tu na side na watoto wangu sana. Nikuwe tu kabisa nataka kukaa na watoto wangu karibu. Juu kabisa saa hii hata wao wanajiita baba watoto wangu.
They don't support, unaona? Hata wakipiga simu, si hata mtu anaweza sema wacha nifanye hivi, wacha nitume kitu just to approach someone, but hakuna kitu wanafanya. It's just that wanapiga, lakini by the way hata kama wanapiga mi sitaki story zao. Wanapiga lakini sitaki kabisa. Nimepitia humiliation mingi, lakini for now I don't want any relationship, by the way.
Utaki.
I'm just here to be me. I just want to be Cynthia. Yeah.
Okay, Cynthia. So ebu huenda we mwenyewe unakaa mahali unafikiria, unasema una regret ama hau regret kwa hii story, what happened. We unaweza kuwa una regret Ali kupatana na hiyo Eastern TV na wakosane venye walipatana ndo wewe mpaka uingie kwa hiyo story, ama hauku regret juu plan zenu na Ali zilikuwa mingi, sijui ilifaa mfanye.
In fact, let me tell you one thing. Sijui nianze wapi ama nimalize wapi. Ali alikuwa amepanga kupeleka mahari kwetu, though I don't want to talk about all that. Mimi kulikuwa na mpango mingi, lakini unaona iliisha. Na mimi vile iliisha, hata akili yangu ikatoka huko, unaona? 'Cause nilikuwa nimeachana ma ex-husband na Ali akaja akakuwa is like father to my kids, then nikapata mtoto na Ali. In fact nilipatanga mtoto, si umekaona?
Yeah.
So mimi yani for now, yani sitaki tu stories zozote na mwanaume yoyote au wote tu. Ali tu, hata mahali popote unaweza muona. Unaweza taka sana umwambie tu aache kunipigia simu.
Sasa mimi si mahali popote nitamuona, najua Ali ataona hii video, wewe mwambie.
Chenye naweza taka kuambia Ali, please just stop calling me. Mi niko sawa. Na mtoto juu ulimkana mbele ya kamera, mbele ya kila mtu, ukasema unapenda bibi yako. Na by the way, mi na appreciate kila kitu ukisema unapenda bibi yako. Kabisa for me niko sawa. Nisha move on, sina mtu but sitaki mtu. Nataka watoto wangu wakue kila kitu kwa maisha yangu. Juu sitaki kuwa nikiingia in this relationship niko into other one. Unaona? Nataka tu sitaki.
Utaki.
Nataka tu nikue mi ndo baba na mama watoto wangu. So please, Ali and Alan, kabisa acheni tu kunipigia simu. Mi sitaki tu simu mingi. I just want to be alone. I just want to be there to my kids. I just want to be the father and the mother of my kids. Mwache tu kunisumbua please. Kama mtaweza, na sina ubaya na mtu yote. Ali, concentrate na ndoa yako please. Just be there to Mary Jane na Alan. Kama umepata mke na kama bado hujapata, na kuombea sana upate mke. Saa hii mimi niko tu na nataka kuconcentrate na maisha yangu na watoto wangu. In fact sitaki mtu wote kabisa. Juu sitaki aibu zingine. Unaona aibu zenye tulicause kwa Eastern TV kabisa, sitaki kitoo kabisa. Me I don't want to be there to cause another aibu. Unaona? Mi kabisa sitaki. I just want to be alone. Another thing Kitoo. Sijui, okay, nashukuru sana umenitafuta. Si kwa ubaya, lakini tena sitaki kujiona tena kwa TV ama kwa mtandao. Unaona? Nataka tu, si nilikuwa nimetulia. Nataka tu nitulie jinsi tu nilikuwa nimetulia. Nataka tu nikuwe na peace of mind. 'Cause unaona nikianza hii mambo tena, ita cause vitu zingine zenye ni aibu. Unaona? Kutoka my dad alikufa, nimekuwa na stress mingi. Unaona? Na mama aliniambia ni concentrate na watoto wangu kabisa. I just want to be there to my kids. Nothing more.
Sasa mi nimekutafuta, kumbe ulikuwa na mengi ya kuongea. Na kuna mahali umesema Ali aendelee na bibi yake. Unajua Ali mpaka saa hizi Ali hana bibi. Mi siwezi jua, juzi tumepiga story na Ali, Ali anasema ya hana bibi. Lakini kwa upande wa Ali ni kama bado anataka Mary Jane, I don't know. Mi sijui, lakini mimi kuongea na venye najaribu kuongea venye nasikia kutoka kwa Ali mwenyewe. Na sasa venye watu walikuwa wanakubeba story, maybe kuna watu walikuwa wanakubeba negative, wengine wanakubeba positive. Au watu wenye walikuwa wanakubeba negative kulingana na story yenye ilitokea, unaweza waambia je, Cynthia?
Guys, mi nikiingia kwa nikipata na Ali, Ali hakuwa ameniambia ako na bibi. Nilijua tu Ali ana bibi na hana mtu yote. Ndio maana nilijiingiza in that relationship knowing Ali ana bibi. Na baadaye unaona sasa ukisha fall in love, hiyo kitu ni mbaya. And guys, I think you understand. Ukisha fall in love, hiyo kitu ni mbaya sana. But for now, in fact venye nilijuanga Ali ako na bibi. Juu Venye unasema Ali anataka bibi yake bado. Imagine siwezi mzuia juu mimi kabisa simuhitaji. Simuhitaji kabisa. Wewe kama influencer, I think umeona mtoto wangu.
Nimemwona Ni venye tu hawezi kuja kwa kamera but nimemwona.
Umemwona
Huyu mtoto ni wa Ali ama ni wa mwingine anaitwa nani?
Alan.
Ama ni wa Alan?
Mtoto alikuwa wa Ali. Na okay, sitaki nijifanye kuwa saint sana. Mi si mzuri, hakuna mtu perfect in this world. Na kabisa kama Ali anataka bibi yake, kama unaweza wasaidia tu warudiane, naweza omba sana warudiane.
Mimi kama Mary Jane tutapatana tupige story. Nitatafuta Mary Jane, siwezi kataa kutafuta Mary Jane juu nasikia tu ako hii mtaa. Ako tu sio hii mtaa, mtaa yenye anakaa juu huku ni hii area kwenu. Na kuna watu walikujudge kuhusu story fulani Cynthia, of which mimi sikuwa najua, nataka uwaelezee wasikie vizuri hapa. Anaitwa nani? Alan. Alan ndo bwanako. Alan alijitokeza akasema kuwa ulimuosha.
Alan alikuwa my husband. Okay.
Ulibeba vitu zake, ulimuosha na ukamuosha complete. Kuhusu hiyo story, unaweza tu tuelezea ulimuosha kivipi and how? Juu anasema ulimrudisha nyuma kabisa.
Let me tell you one thing. Mimi Alan sijui anaweza sema nilikuwa nimemwosha kivipi. 'Cause ukishaona mwanaume ana cheat na ameenda na amekaa nje for a very long time, akuji na wasaidii. Si utabeba chochote kwa nyumba kitakusaidia na watoto wako. That's what I did. Nilibeba chochote kinaweza nisaidia na watoto wangu na nikatoka. So mimi in fact Kito, mimi sitaki kuongea mambo
Alan.
ya mtu, hata si Alan na si Ali. Sitaki kuongea mambo ya mtu yote hapa. Please, kama unaweza nielewa tafadhali tu. Sitaki kuongea mambo ya wao. Juu ukinirudisha huko nyuma, sitaweza concentrate na kazi yangu na watoto wangu. As you can see, I have a house girl, niko na watoto. Ni hao watoto nikianza concentrate na wanaume, nitaanza wapi?
Ni kweli.
Niliona matusi yote imepita kwa online.
Kupitia ile kitu ya kuosha Alan, sijui ulimbeba vitu zote kwa nyumba.
In fact, na mambo nimechukua hali, unaona, mi yani kabisa sitaki hali, yani sitaki kabisa Kito.
Mimi okay, tukiendelea kumalizia hii story inakufunza nini? Ni nini ulisoma kuhusu hii story na ilikufunza? Juu mlikuwa mshapanga, ilikuwa nini? Ilikuwa wedding rurasho, mlikuwa mshapanga na ika break kidogo.
Ilikuwa rasho. Imenifunza kuwa,
Hii story imekufunza nini?
wacha nikwambie kitu moja. And guys, I'm so sorry. Yani I regret everything, but let me tell you one thing. Na regret hivi, imenifunza kuwa unaona ukipatana na mwanaume yote, muulize kuwa uko na familia.
Akikudanganya.
Mwambie akupeleke kwao.
Tuendelee, muulize kama uko na familia.
Uko na familia? Yes, akisema ndio ama la. Juu wanaume wengi atakuja kwako akisema hana familia. Kama nani alikuwa amesema hana familia? Ali. Then later on nikapata ako na familia. Ningejua, ningeambia Ali anipeleke kwao. Unaona, mi ndo nilikuwa mjinga and I regret. Lakini sasa hii wacha niwaambie guys, ukipatana na mwanaume na kuambia ana ndoa, ana kwake kabisa, ana familia, mwambie kabisa akupeleke kwao. Make sure umeenda mpaka kwao, umepatana na wazazi wake, amekwambia ana kwake. Na kabisa ukipata huyo mama apendi, ukipata kama kuna ndoa na kuambia apendani na the daughter in law, muulize the reason na usitake kuingilia ndoa ya wenyewe. Mimi nimejifunza kwa sababu hata sasa hivi venye nakwambia Ali ananipigia, siwezi taka kuingilia. Mi kabisa sitaki na sitaki kabisa. In fact, niko very much comfortable. Venye I am now, being alone with my kids, niko very much comfortable. Yeah, mi kabisa mtu yote anaweza taka, ukipatana na mtu na kwambia ana familia, make sure umeenda umefika kwao na umejua kila mtu wao. Yani tu muongee na msikizane. Ukipata ana sawa, ukipata konayo we jiondoe for good. Juu at the last utakuja kuaibika. Na regret sana juu nilikuja nikaibika. Yani sitasema ni vibaya, lakini nilijifunza tu. Everything happens for a reason. Yeah.
Cynthia amesema yeye aliamua kukaa peke yake na saizi hayuko na mtu yoyote, lakini bado hawa watu wanaendelea wakimsumbua, wanampigia simu na wakimuongelesha.
Kwanza wanakupigia simu wakikwambia nini?
Lakini si umeona nani Ali anajaribu kunipigia simu?
Ali anataka mrudiane.
Si umeona messages?
Ali anakusumbua sana.
By the way, umeona messages? Wasiseme ni mimi najaribu kujitetea.
Ali hey, Ali bro, mimi nimepewa interview. Ali anatetea na pia Alan anajitetea ama na yeye anasema.
Alan nilijaribu kumwambia, Alan anataka kurudi, turudiane kabisa kama bibi na bwana.
Aya, umekuja vizuri ukaniongezea swali lingine. Kwa watu wawili. Sasa wakasema you have to give one the chance. Utapea nani chance kati ya Ali na Alan?
Nobody. Nobody.
Tuseme aya, acha kupeana chance at least.
Naweza pea Alan chance ya kuonanga watoto wake. Lakini wacha nikwambie mambo na Ali. Wewe umeona message yenye anasema anataka kuona mtoto wake.
Mtoto wake.
And I think ulionanga kwa Eastern TV akikana na akakana na akakana kabisa.
Eastern TV.
Mi kabisa mtu mwenye naweza taka tu kama ningepewa, ingekuwa lazima nipee mtu chance, ningepea Alan na si turudiane aonange watoto wake.
Ungepea Alan. Na mbona huwezi pea Ali pia yezi akuja aone mtoto wake?
Hapana, wacha Ali ya concentrate na ndoa yake.
Okay, mimi nimekuwa napiga interview na nyinyi wenyewe mmejisikilia watu wa concentrate na familia yao na wengine wanaweza tu kuja waone watoto, na Cynthia hivi ndiye anaendelea.
Yeah.
By the way, mkimwona saizi ako mrembo na ni mtu ako sawa na ameongeza kidogo kuliko venye alikuwa. So mi sina lingine, hata kama muda ulikuwa umeenda, mi nitakupea tu chance moja uambie watu kitu, kama mostly wenye walikuwa wanakujaji wakisema ulibeba vitu, wengine wakakujaji maybe wewe ni mbaya, ama wengine wakasema wewe ni mzuri. Uambie tu kitu, alafu uambie Alan kitu na uambie Ali kitu. Hapa tu mimi sitaki kuambia, wewe mwenyewe waambie.
Wa, hey, hii ni mtihani, lakini nitaanza na Ali. Ali, please. Concentrate na ndoa yako. Just concentrate na Mary Jane na watoto wako. Alan, sitakwambia ndio ama la, but I love to think about it. Kama ni watoto, nitakwambia wakati utakuwa na wakati wa kuwaona. Na guys, I'm so sorry. Ni mliniongea vibaya, mkanijudge. But kama hujai fall in love, huwezi understand. Nili fall in love nikakuwa mjinga, but for now nimekuwa sharp. Yaani sikujua watoto wangu wanaumia, kuona pia mama yao akiumia. Mnaweza judge mtu na mjui yenye anapitia. But from the day my dad passed, that's the day nilijua hii dunia is not worthy kupea mtu chance na bado alikukataa. Mi chenye naweza waambia, mimi for now niko settled. I have my own family. The family is my kids and me. Unaona? Sasa nataka concentrate na watoto wangu and me and myself. Mambo ya hali Alan hiyo tu hapana. Mi sitaki humiliation yenye nilienda through. So thank you a lot, thanks a lot for this interview. Mi sitaki kuharibu ndoa ya mtu tena. And please ukipatana na Ali, I think umeona hizo text. Mwambie tu please aache tu kunitext. Siwezi taka aibu zingine za mtu tena. Yaani sijui kama ulisoma matusi yenye nilipitia. Nilipitia mambo mingi yenye singeweza kusema. Nimekuwa, yani hata sijui nitaweza sema aje. But I thank God for now I'm okay.
Okay, tumekuwa tunapika story na nani other than Cynthia. Cynthia ameongea yake yote, amemaliza, na mimi sina lingine. Mimi ndaambia tu keep on like, comment, share and subscribe so that tukue tu recommend mazee. Mtu mwenye mnamtaka mnatuma tu comments, mimi namtafuta. Hata ikuwe kwa channel gani, ikuwe wapi. Ikuwe wapi, hata kama wewe ni fan wa Pluto, wewe ni fan wa Comrade, wewe ni fan wa True K, wewe unatuma tu hapa comment uniambie tutafutie mtu fulani. Niliingilia Eastern TV juu hiyo ndo nilianza nayo, bali nataka nianze kumove pole pole nikienda channel zingine. Mimi nimesema asanteni sana nyinyi wenyewe mmeona kila kitu, na endelea kusubscribe, kucomment, kulike. Na kama mnataka nitafute tena Cynthia, ninyi mtatuma comments, mtume nimtafute bado, mtume maswali, tumeni maswali nimuulize kama bado yeye haja decide kusema hata I shoot tena ama hata nipea interview tena. Mimi nimesema asanteni sana, tukutane next time. We are out. Peace, love and unity.